Ikiwa ni siku kadhaa maandamano nchini Kenya yakiwa bado yameshika kasi. Siku ya leo katika jiji la Mombasa nchini Kenya kumezuka maandamano makubwa sana. Waandamanaji wameingia barabarani na kufanya uhalifu mkubwa sana. Moja ya video ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonesha mfanyabiashara mkubwa wa mgahawa ambao anafahamika kwa jina la Cafe Point akichukua silaha inayofahamika kwa jina la bastola ili kuweza kuwazuia waandamanaji hao wasiweze kufanya uhalifu. Ameambia serikali ya nchini Kenya iweze kufika katika mgahawa huo ili kuhakikisha swala la usalama linazidi kuwa kubwa katika mgahawa huo. Na kuachia hiyo video uweze kuitazama mwanzo mwisho. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification ili uweze kupata taarifa.
Salim, jichunge.
Sawa.
Salim,
Sawa, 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 niko down.
Salim, kuwa macho. Wacha ziishe, zikiisha ndio atakufa. Zikiisha ndio atakufa. Hawa Somali nilikwambia ni